Ndio.
Nimefanikiwa. Kazi yangu iko ukingoni, nimeshamaliza. Kijana wangu anaumwa ugonjwa mkubwa, ugonjwa usiojulikana.
Ndio.
Ameniita, ameniomba msamaha, yamekwisha. Sasa naenda kumaliza kazi kilaini.
Sawa. Sasa utampeleka kwa yule mganga wetu yule wa kazi zetu, maana yule huwa acheleweshi.
Sawa mkuu wangu, nitafanya hivyo na mapema sana.
Ndio.
Sasa ile ahadi ya wewe kula firiisi na bandama, zamu yako sasa nakupatia.
Ndio. Sawa.
Ah, chereko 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 chereko, ngoma iko uwanjani sasa. Nipe ratiba.
Ratiba tuwaite sasa wenzetu siku ya Jumanne tuje tusherekee.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa mkuu wangu, nitafanya hivyo haraka sana.
Mimi dada, kama nilivyosema nilivyokuambia, mimi sasa naondoka huko. Maisha nyumbani kwangu yana shida.
Sasa uondoke kwa ajili ya Latifa kweli? Eh?
Ni kwetu. Lakini mimi amenishinda. Mimi siwezi kushindana na mtoto mdogo kama yule. Mtoto mdogo haelewi dada.
Halafu kwa nini sasa umeleta mambo ya tamaa? Kwa sababu Latifa hawezi kuongea kitu bila kujua hiki kitu kina kiini vipi. Ina maana wewe umeleta mchongo wa tamaa. Kuna kitu umekifanya. Mimi sio chizi ya kwambia eti yaani mimi akiniingia akilini, wewe kuna kitu umekifanya.
Mimi ndo naijua. Je, na mimi nikipotezwa? Si bora nijiondoe kwenye hili jambo. Mimi najiondoa, nishanawa mikono yangu hivi, najiondoa na hapa niko nishajiandaa, namsubiri dereva wangu aje anichukue niondoke dada. Ndio hivyo nishaona, je nikirudia, si ndo nitapotezwa kama wewe ulipotezwa.
Kwa hiyo sasa unaniambia, maana tulikaa huku umekuja hapa kwa sababu mimi napumzika nyumbani, siondoke sasa hivi. Tutafanya mpango tumtafute dada. Eh? Unaondoka, unaniachia mimi, huyu ni mjukuu wako, mjukuu wa dada yako. Unamkimbia. Sasa mimi ni nani? Mimi si kama wewe tu, mbona mimi sikimbii napambana naye?
Mimi naona nyie ndio mnaelewana. Kwa sababu amenishinda. Kutoka na majibu kama mtu mzima.
Kwa hiyo zile vitu ulizosema utampigia simu labda dada huko sijui pacha au na namba naye. Kwa hivyo yote hutaki tena.
Naona kama sitaweza. Ndio kama hivyo naambiwa nitakupoteza. Wakina fulani unaona unajua walipo. Mimi ndo naijua mimi mtoto anakwambia vile. Mimi ni nani nisipoteze dada?
Kwa hiyo mzigo umeelewa. Basi na mimi nitaondoka.
Unamwacha nani wakati mimi ndo mnene wangu. Wewe kwambia masuala kama haya.
Mimi kwa sababu mimi sifanyi chochote kwa mambo ya tamaa. Wewe tamaa uliofanya ndio maana nikakwambia hivyo. Umekaa tu na maisha yako mengine yanaendelea nayo, asingekwambia.
Mimi sijui hata nifanye. Ndio kama hivyo amenishinda, amenishinda. Mimi nanawa mikono yangu hii hapa. Naondoka kufanya mambo yangu mbele huko.
Haya, tafanya.
Kae na maisha yenu, muendelee na mjukuu wako ndio mnamalizana naye. Mimi siwezi. Sitaki kupoteza.
Haya, nitakaa naye.
Vipi mzee?
Mjomba, naumwa.
Unaumwa nini?
Ngiri imeniba. Mjomba, na ngiri hapa. Nashindwa hata kwenda nyumbani kwa kweli.
Kama nakukumbuka hivi.
Eh?
Nakukumbuka.
Mimi?
Nishakupata. Ulishawahi kuja nyumbani kule kunilaghai. Hii ni ya kwangu au ya bibi?
Hiyo ya kwako.
Yaani
Nimekupa hiyo pesa kwa sababu nakitaka kile kitu alichokupa bibi yako.
bibi aliniambia nisimpe mtu yoyote hata kama mamangu mzazi.
Hivi mjomba, nimekupa hiyo pesa, nataka ukifika hata shuleni ukale vikacholi kacholi nini. Bibi yako hapa ameshindwa kukupa pesa, amekupa kile kitu. Wewe mtoto mdogo kitakusaidia kitu gani?
Bibi aliniambia nikikua kitanisaidia sana. Kama nataka kile cheo uchukue lako.
Kwa unajikuta mwenyewe una akili sana, si ndio hivyo? Hutaki pesa? Unakataa hela kabisa? Kabisa hutaki? Haya.
Tena nakuomba uondoke haraka. Bibi akija hapa atanichapa. Sasa siwezi kukusaidia.
Naomba nisaidie kama una uwezo unisaidie mjomba. Nisaidie. Nisaidie. Siwezi kurudia tena kuja kukulaghai. Naomba nisaidie hapa leo. Nashindwa hata kwenda nyumbani yani hapa hapa. Mdudu huyu.
Sasa nakusaidia. Rudia tena.
Sirudii tena.
Rudia tena.
Jamani, ya malazi haya. Utakuja kuumbuka. Yaani mtu unajikunja kama unacheza tengu.
Walda, Muniri, nyie si mmepotea nyie. Mama yenu anawatafuta sana. Kumbe mpo ndani kwetu. Nyie acheni kula unga. Walda, wewe Walda na Muniri, acheni kula unga. Walda, Walda, acheni kula unga. Nyie mbona mnatafutwa?
Wewe mtu
Babu, babu,
pumbavu. Nani kakwambia uingie huko?
babu, lakini hao mama anatafuta sana.
Muongo.
Babu anatafuta, kumbe wapo humu ndani.
Nakwambia wewe muongo. Sasa nikwambie kitu. Wewe si ulikuwa unakataa wewe? Sasa leo umekuja mwenyewe humu. Sasa ole wako leo ukatae.
Na ukikataa na kugeuza utakuwa kama hao.